Wakati wa kwenda viwango vingine, huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu, huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine.
Kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mauti ndani ya mama huyu. Roho ya mauti inahukumu kuanzia sasa.
Mnatukataza tusimbebe.
Si nataka kumuua.
Kwa nini mnatukataza tusimbebe?
Mumpeleke wapi? Nataka mumpeleke wapi?
Amwache mme wetu.
Hivi si ndio wa jana?
Mpaka wa leo tunadai mme wetu.
Jamani, hivi mna kibali gani mpaka mmemng'ang'ania huyu mama?
Amwache mme wetu.
Mmeona yuko wapi?
Yaani kwanza tunafurahi sana. Mnajidanganya eti mnaomba. Tunafurahi sana.
Mnafurahi kwa nini?
Tunafurahi sana, yaani kusema eti mtatuondoa kwa maombi. Tunafurahi.
Ngoja kwanza, mnataka tuwaondoe kwa nini?
Yaani hatutaki kuelewe vyote.
Si unajua kuna siri wamezificha mpaka uiguse ile siri.
Hapana.
Ukishaigusa ile siri ambayo subiri kwanza, wewe tulia, fumba kinywa.
Amejidanganya eti mara mme wake alileta dawa.
Haya, fumba kinywa. Sikiliza. Unamwona huyu dada anayesumbuka hapa kila siku. Kila siku wakati tunawaambia kuna matatizo mengine ambayo yanahitaji shetani afichue nini siri. Kuna magano fulani mahali lilipo. Utamuombea na kuomba siku 6 mwaka mzima haiondoki. Shetani huwa anakuwa na kibali. Huyu mama kuna vitu wanampa au anavyo. Inawezekana na yeye alienda kwa mganga na mtasema leo. Leo ndo siri zinaisha. Sikiliza. Ndio maana huyu dada anateseka. Tumekaa naye sana ila ameficha. Kuna vitu mimi naona vimo ndani yake na anajua ila hasemi. Usiposema yatakung'ang'ania. Kama ulipewa sijui kitu na mganga au na bibi sijui na nani au ulipewa sijui, sikiliza, ni hatari. Ulipewa jina la babu sijui bibi sijui nani bila kusema, ukavuliwa ile, ukavunja, tukavunja ile agano, halitaondoka. Sipo mama wanaelewa jinsi tumetoka kumwombea kule. Jini wakati naombea mtu mmoja mmoja liligoma kutoka. Ndio baadaye akasema amekaa kwenye pembe ya nyumba. Nilipofika pale kwao tumeomba bado. Ndio nikayaamuru akasema aliokota pesa njia panda. Kitendo cha kuokota tu pesa njia panda tukamvaa. Majini 7 yamemuoa. Mama anavaa na gauni, analala na gauni, sitamsema. Analala na gauni, analala na nini? Anasema mimi nilikuwa sitaki hata mume wangu aniguse. Naona kama kinyaa, hadi ndoa inaenda kuvunjika. Watu wengi ndoa zimevunjika. Baada ya kusema tu kwamba aliokota pesa, nikajua agano liko kwenye mikono, ndio lango. Nikakamata ile mikono mpaka leo. Kwisha, yani sekunde moja tupige kelele, nikaondoka. Sasa iko hivi, leo mtasema hiyo sio siri. Aya, mlimfungia wapi? Bila hivyo nawateketeza kwa moto. Sema tunajidanganya. Sasa ngoja muone kama Yesu anadanganya. Simekamatwa hapa eti. Asingekuwa Yesu angejulikana. Wangejulikana wewe. Shetani si muongo tu na ni baba wa uongo. Anaweza kukuambia sikuwezi, sikuwezi, alafu baadaye unamchapa anaondoka. Sema amen. Aya, fungua kinywa, tamka siri zenu zote. Aha. Mlimfungia wapi?
Tumekwambia achie mme wetu kwanza.
Amwachie kwanza mume wake, afu mama inatakiwa kwanza tukae naye kwanza. Yamkini kweli ameiba mke wa mtu, mume wa mtu. Ameiba mume wa mtu eh? Ndio mkaenda kumfunga. Eh?
Wala mme sio mme wa mtu.
Ni mume wenu.
Ni mme wake, sio mme, lakini alioa aliyemuoa. Ndio bi mdogo, sawa, yeye ni bi mkubwa.
Huyu ni bibi mkubwa.
Lakini katika kikwetu yeye ndio bi mdogo kwa sasa tunamhesabu.
Kwa nini?
Yaani hata mlika hata kwa mwanaume japo anakuja ili mradi tu watu wasimcheke, watu wasijue kama ameachwa. Tunaongea live.
Kwa hiyo ongea live sasa, mimi hata mimi si niko live. Kwani eti hawanioni kama niko live? Kwani hatuko live hapa?
Yaani
Na tumesema siri zenu leo lazima zifichuke zote.
na jana tuliwaambia tukasema huyu aliwekwa kaburini na huyo mama alikatwa mapanga na lilikuwa lizee.
Sawa, sawa. Na hiyo sura mkasema mmempa ya mzee.
Na lilikuwa lizee.
Sasa kuna siri moja tu ambayo hamjaisema. Wanawake, huyu mama ndo alienda kwa mganga akawachukua nyie. Kwa nyie ndo anataka yeye ndo awe mke wa huyu mwanaume, wakati huyu ni bibi mkubwa. Na katika ulimwengu wa roho wa kimungu huyu ndio mke halali, sio maana yake? Sio bibi mkubwa.
Na kalijidai tu amefunga ndoa, lakini hiyo ndoa itakuwa ndoano tu.
Jamani, kumbe hata shetani anajua ndoa inakuwaga ndoani. Shenzi kabisa. Jamani, hebu sikiliza. Huyu ndio mke halali, lazima arudi kwa mume wake. Sasa ngoja tuangalie sasa hapa ngumi kati ya Tai Chi na Jet Li. Sawa eh? Sikiliza. Nisikilize wewe pepo. Huyu mama alienda kuvamia ndoa ya watu, akawatuma nyie majini mumvae huyu mama. Sasa leo mnamrudia yeye kwa jina la Yesu na mseme aliwapa nini? Alimfungia wapi?
Tukimrudia Mnyonga.
Mnamnyonga yeye, mkamue, eti wamuue wasimuue?
Na mnyonga kwa sababu nilikwambia
Atoke huyu wamwachie awe huru, sema amen.
tuwe.
Mkamue yule kule aliyewatuma.
Tunamnyonga.
Mkanyonge. Haya, kuanzia sasa hivi tunatangaza msiba juu yake.
Lakini hakika tunajua we ni Mungu.
Mimi ni Mungu.
Tutajua we una Mungu tukimnyonga.
Mkimnyonga nani?
Tukimnyonga huyo huyo mwanamke
Kwani wewe unafikiri sina Mungu? Subiri. Unafikiri hawajui?
ni Mungu.
Si mikwala tu hapa. Kwani wewe hujui kama nina Mungu? Huniumuoni? Mungu aliyeko ndani yangu humuoni? Kwa hiyo fikiri kwani kukamatwa hapa ulikamatwa na nani? Na mganga. Shetani ni mshenzi kweli kweli. Apigwe asipigwe? Siku moja yule mama alikuwa amechukuliwa msukule, si vile vile alisema eti ukimfungua huyu mama ameenda kwa waganga imeshindikana, ameenda kwa manabii wa uongo amepewa chumvi si nini imeshindikana. Yaani ukimfungua huyu mama akarudi, tutajua wewe una Mungu. Nikamwambia washenzi wakubwa, kwani mlikuwa mmuoni Mungu hapa? Baada ya dakika mbili tu nikaamuru toka, nikakamata pale kwa alikuwa ameingizia lango. So unajua leo anaondoka na wanaenda kumnyonga yule yule mganga, yule yule mama yule na yule mganga aliwatuma anaondoka. Haya, kuanzia sasa sikiliza. Haya, mlimtegea nini? Mlimtegea wapi? Kuna siri moja tu ndio naitaka. Mlimtegea wapi? Na nawaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Haya, tamka. Mlimtegea wapi?
Kwanza mume wake tumemfungia chini ya uvungu.
Yuko chini ya uvungu.
Tumemweka kwenye chupa.
Mnaona eh?
Cha pili, huyu mwanamke tulimuweka kwenye kaburi aliyekatwa mapanga na yeye afe na mapanga.
Sawa, hata kama mlimweka kwenye kaburi.
Na lingine, hata tukimshindwa na mapanga usiku kucha anaota kukatwa, anaota kukatwa.
Anaota tu ndoto anakatwa.
Huenda tusipokatwa mapanga tutamkata wenyewe.
Mtamkata na nyie. Na nyie mna mapanga mnatoa wapi? Sikiliza sasa. Aha, ili mumpate huyu mama mlifanyeje? Mlimpa nini?
Walichinja mbuzi nyekundu, wakachukua na kondoo mweusi, kusudi yule mwanaume akimwona kwanza roho iwe nyeusi.
Nyekundu. Sawa. Roho iwe nyeusi, umeona eh? Kwa unaona mume wako anakuchukia, lazima mtoe siri zote ili watu wapone. Sema amen. Mnafikiri sisi tunawaambiaga uchawi upo, mnadhani ni historia tu za wahubiri. Hapo ndio siri zote zinafichuliwa. Hebu jamani, msituangushie babu yetu. Hawezi kuchoka, wewe subiri mpaka afunguliwe. Kuna vitu ambavyo niko nashughulikia. Subiri, msimpeleke. Huyo hawezi kufunguka mkimpeleka huko. Sikiliza. Sasa, kwa hiyo mkampa nini sasa? Mkampa damu akanywa. Mlimpa nini? Mlimpa nini? Mlimpa nini sasa? Mlimwekea nini? Dawa, mlimfungia nini?
Alikunywa ile damu alivyokunywa, akala na kiapo cha kusema hakika mimi nataka muue.
Akanywa na ile damu. Aliyekunywa ni nani? Ni huyu, ni yule mama yule ambaye anataka mme. Tamka. Linda rapas.
Yule mama anataka mji sana, gombania mji awe na urithi na hana watoto.
Yule mama. Sawa. Na hana watoto.
Watoto wote wameshavurugwa, watoto sasa babake hawataki, wameshakuwa
Sawa. Mimi nachotaka huyu mlimpataje huyu? Mlimpataje?
wachie.
Leo mnarudi kwa yule mama na mnamnyonga leo hii ili mjue kama Mungu yuko hapa.
Wachie.
Ili mjue kama Mungu yuko hapa. Aya, mlimpa nini? Amsemi, mimi nataka tu hiyo kitu. Mlimpa nini? Ili mumpate huyu mama mlimpa nini? Mlimpa nini? Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Aya.
Sisi tuko makaburini.
Sawa. Aya, mkoa mmemzika nafsi yake, mmepeleka makaburini. Aya, kuanzia sasa mnairejesha nafsi yake. Naposema 1 mpaka 3, nafsi yake imekuja. Aya, sema wote wote mlioko hapa, sema 1, 2, 3. Jesus, piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Linda rapasaka. Liko sandara pakolia. So umesema tuweze hapo, imefanyaje? Bibi, uko huru. Uko huru. Uko huru. Linda rapasaka. Ukiguswa unaenda huko. Linda rapasaka. Out for the mighty name of Jesus. We pepo chini subiani. Sogea kule.